Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, endelea kusubscribe na kucomment na kushare linki. Hofu ya soka la kambini Nyarugusu inazidi kwenda na haribika baada tu ya watu kuingiliwa na imani za kishirikina. Hii hali inakwenda kushusha hadhi ya soka la kambini Nyarugusu. Fainali ya Shaban Cup imekuwa fainali yenye vurugu, maana hata mwenyekiti ndio huyo hapo anakimbizwa kwa pikipiki. Ni maana tu ya timu ya Cœur de Lion kufungwa goli. Hali kama hiyo imekwenda kuonyesha hali ya sintofahamu. Kwa kweli tunakwenda kuona soka la hatari, watu wakamkimbiza mwenyekiti kama vile mwewe. Kwani yeye ndiye amefunga goli? Kwani yeye ndiye ameruhusu goli? Kwani yeye ndiye anayepiga filimbi? Wewe timu moja uje jikute umeharibia maelfu ya timu. Kwa kweli Nyarugusu hakuna ajira, kambini Nyarugusu hakuna ajira. Hivyo inaomba watu kuwa makini na kupambana kulingana na mambo ya soka. Lakini leo soka la kambini Nyarugusu limeingiliwa na dosari na vurugu na mapambano ya hapa na pale. Barua zimezidi kuwa nyingi ndani ya media, watoto wadogo hapo. Kwa kweli ni uchovu, maana mwenyekiti ndio huyo hapo anafurushwa kama vile mwizi anakimbizwa akiwa na pikipiki. Maana jumba la wachezaji kupumzikia limevunjwa na kuunguzwa moto. Hasira hizo
Kanyumba ka Perkoni pale wameunguza pale.
zinatusaidia nini sisi kama vile soka? Tunakwenda wapi? Tutaendelea kubaki pale pale na kesho kesho kutwa tunalaumu.
Cœur de Lion imeunguza kibanda cha watu kukaa imeunguza.
Na sasa serikali kuamua kile wanachokitaka. Ewe mtazamaji na msikilizaji, unachangia kitu gani? Maandalizi makubwa, lakini bado unamkimbiza mwenyekiti wa shirikisho. Imani za kishirikina. Je, ulikuwa na uwezo wa kufunga goli au ulifunga goli likakataliwa?
Kanyumba ka Perkoni pale wameunguza pale.
Nafasi kama hii itaendelea kutuumiza na kutuumiza vichwa sana. Imani zitatuponza, imani zitatuweka mahali imani zitaendelea kututupa.
Cœur de Lion imeunguza kibanda cha watu kukaa imeunguza.
Watu tunakoelekea, tunataka kitu gani? Sisi ni kina nani? Tunakwenda wapi? Kwa kweli hilo ni jambo ambalo lipo na kama vile halipo. Basi mtazamaji wangu na msikilizaji, mimi niendelee kukushukuru wewe ambao umekwenda kutusikiliza muda wote, endelea kuwa nasi mchana na usiku, tushike mkono, utuguse.